Sitaki upumbavu.
Dani, nje kufanyia nini Dani?
Nenda, toka. Mimi sihitaji tena kuwa na wewe, mpumbavu nini?
Dani, leo umenichoka.
Ndiyo, nimekuchoka, sikutaki.
Dani, nimekuonyesha upendo wote, najitahidi.
Nasema hivi, sikutaki.
Dani, unanifanyia hivi.
Unaelewa maana ya kukuchoka?
Dani, usinifanyie hivyo.
Ndio nimekuchoka. Toka.
Dani, usirudishe kwetu.
Toka. Ndiyo, rudi kwenu.
Dani, usinifanyie hivyo.
Amna, rudi. Rudi kwenu. Pumbavu nini wewe?
Dani, usinifanyie hivyo mume wangu. Naomba unisamehe.
Nani mume wako?
Naomba unisamehe baba wangu.
Nani mume wako? Nasema hivi, toka. Toka, sitaki.
Dani. Dani, naomba.
Begi lako hili, ondoka.
Dani, nimekosea nini? Dani. Mume wangu, basi nifungulie hata mlango. Mume wangu, nifungulie basi.
Maisha ni safari. Pengine unaweza ukapitia magumu na ukajihisi kuwa umefika mwisho wa safari yako. Lakini amini nakwambia, mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine. Mapenzi huwa ni matamu sana pindi yanapoanza, lakini mazoea yanaposhika hatamu ndio mwanzo wa kuchokana, na hapo ndipo unapoinuka utofauti baina ya pande mbili ambao awali waliamua kuunganisha mioyo yao. Yupo atakayemwona mwenzie anastahili na yupo atakayemwona mwenzie hastahili tena kuwa naye. Huyo uliye naye sasa huenda akawa si sahihi kwako, na kama ni hivyo, basi amini kuwa yupo mtu sahihi Mungu aliyekuandalia. Kwa nini uvunjike moyo? Kwa nini? Kwa sababu amekuacha? Tambua kuwa wewe ni wa thamani sana. Katika wakati wako mgumu, wakati usiotarajia, ndipo atakapojitokeza yule atakayeyafuta machozi yako. Si vema kumliza yule akupendaye kwa dhati, ila ni vema ukamfanya afurahi na kumfanya ajivunie kuwa na wewe. Ingawa machozi na huzuni ni sehemu ya maisha, lakini kwa nini uwe sababu ya machozi yake? Mwanamke anahitaji upendo, amani na furaha, na wala si dharau, masimango na manyanyaso. Furaha hainunuliwi dukani. Furaha ni pale unapopata amani ya moyo.